Siongee.
Ndoto ni mbaya sana eh?
Alafu mpumbavu wewe, utakuja utuue wewe. Wewe hizo bangi zinakupeleka ovyo sasa hivi. Sasa sema ndoto za mchana afu mtoto kama mwizi hivi.
Alafu kingine yeye kwa nini alale? Alale wakati sisi tunapiga story hapa.
Fumbo fumbo kinanipaga mengi maswali.
Shobo, ujue mimi roho yangu inagoma. Hata nafsi yangu nyewe inaniambia turudi twende tukamchukue yule mtoto.
Tony, hebu kwanza tena, hebu sisi twende kwa mwenyekiti kwanza huko. Tukamwambie ile shida ile hapa ya nini inayosumbua. Sasa yeye atajua yeye cha kufanya, maana serikali ni yeye.
Hapana, hatuwezi tukaenda kwa mwenyekiti hivi hivi. Yule mtoto kule sio mazingira salama. Twende tukamchukue.
Au umekula uyoga mbichi wewe? Eh?
Unakuwa unaua.
Ah, hiyo ndoto unasemaje? Sasa acha unatushtua hapo hapo unasema acha, acha ndo nini?
Kaka wewe asikuumize kichwa, achana naye. Yaani huyu hizi ndoto hizi ni kawaida yake. Huyu ninavyokuambia ni kawaida yake. Wewe achana naye, fanya mambo yako. Atakuumiza kichwa bure huyu.
Basi sawa. Lakini mimi hapa mtoto simshiki wala simgusi. Umbeba vitu vyote wewe mwenyewe.
Kuhusu kumbeba, hilo niachie mimi. Mimi nipo tayari kwa lolote ile, nitafanya kwa ajili yake. Tuondoke, tusimwache kule ndugu yangu.
Changamoto inapokuja nashindwaga kuikabili, najiuliza ili swali, mbona naona mauja uza.
Wewe mwanangu jau wewe. Yaani mwanangu nafanya tukio mwanangu wewe bado unacheza cheza. Mimi nachukua simu bado uchukue kikoba tuondoke unaenda kulingalinga ndo nini sasa?
Sasa mwanangu pale si umeona? Ile cup hapa. Sasa mimi pale ningefanyaje?
Wewe mwanangu wewe umefeli. Sasa mwanangu pale tungekufa.
Ajali kazini, baridi tu.
Ajali kazini kufa ndo ajali kazini. Wewe jau mwanangu, yaani wewe sifanyi na wewe tena show kama zile. Mwanangu wewe laini kumbe nishakujua wewe laini.
Laini mimi laini wewe.
Ina maana huu ndio upuuzi unaofanya.
Amna leo tu kanishawishi.
Leo tu amekushawishi. Ina maana wewe ni mtoto mdogo. Haujui kitu unachokifanya.
Hapana.
Eh? Na mara ngapi nilishakukataza kuhusu hawa marafiki ambao wasioeleweka. Eh? Hivi mwangalie muonekano wake. Hivi unaona anafaa kuwa na rafiki huyo?
Umeona Shobo? Nilikwambia mimi tumchukue, tumchukue. Ah, kiko wapi?
Sasa ni kwa hapa hivi. Mimi nikataka nikwambia wewe, open mtoto wewe. Kama tuko ajili hiyo.
Mapera, mapera, bibi kapika ugali na kifaranga cha kuku. Kama paka, kama utaki niambie nikae chini nilie.
Nyie.
Lakini ba mdogo nilipokuja huku nikakosa rafiki ndo nikapata huyo.
Kwa hiyo unaona rafiki anatafutwa tu kama mboga eh? Ah, nigaie hiyo simu.
Hapana.
Hi, upewe simu? Oa, hapa taumizana dakika sifuri nyingi babu. Oa. Taumizana nani mtanitafutia one day yes bila kutaka baridi. Chukua wewe.
Wewe unanijua mimi? Eh? Yaani ninachokiongea hapa sicheki wala sichekeshi. Sawa? Natambua hapo po kwangu.
Lakini ya huyu baba.
Oa choki. Baridi utalipa.
Wewe mwanangu jau yaani kabla ukaze
Wewe utalipa. Yaani wewe utalipa mwanangu kama kitu gani mwana?
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Kwani wewe unatuona tunafanya nini?
Ni majauli eh?
Mganga, mimi
Nilikuwa naomba unisaidie maana ni hata sielewi mwenzako. Nyumbani nakosa kabisa usingizi, nikilala naota ndoto mbaya, maana nasikia kama vitu vinapiga kelele, yani usiku silali. Kila nikijaribu kupata usingizi siwezi. Kwa hiyo nikasema nije kwako, labda unaweza hata ukanisaidia. Nakuomba.
Nimekuelewa. Ile mkono wangu. Sio. Usijali, nitakupa dawa na utamjua mbaya wako wote wanaokusumbua. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Odi. Odi hapa. Haya, nimekufuata baba wewe. Nataka vitu vyangu. Yaani leo siambiwi sisikii. Nataka vitu vyangu, nipe vitu vyangu niondoke. Maana hivyo vitoto vyako vimeniibia vitu vyangu ndio vimekuletea wewe hapa. Nipe vitu vyangu niondoke. Siambiwi sisikii.
Inavyoonyesha wewe mwanamke wewe haujapitia unyagoni.
Haijalishi nimefundwa, haijalishi naomba vitu vyangu. Yaani usiniongeleshe. Na hasira na vitu vyangu. Naomba vitu vyangu niondoke. Haijalishi nimefundwa, haijalishi kama ungekuwa unajua kufundwa mali ungewafunda watoto wako waache wizi. Sio kuja kunifunda mimi. Nipe vitu vyangu niondoke.
Sawa. Umefuata vitu vyako?
Eh, nimefuata vitu vyangu tu si kingine. Kitu nini kwako? Nataka vitu vyangu niondoke haraka.
Haya, pita nenda kachukue. Yaani kelele zote zile kumbe ni mweupe tu eh? Kuna haja gani sasa ya kupiga kelele? Ungekuja tu kiutaratibu na ukaongea ungesikika kuliko hivyo ulivyokuja. Kuja kwa mbwembwe, unapiga kelele. Haya sasa, kelele zako zinakusaidia nini hapa
Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa, kwa hiyo vipi kuhusu malipo?
Taka sasa mpa we. Badi. Unaweza kategea sasa mpa.
eh? Halafu ni mwanamke mzuri tu, lakini ulichokosa ni heshima. Ni hivi ndio hivi vitoto vya 2000 vinakaa leo ndani, kesho vinachezwa, kuanzia wao mpaka makunguru wao hawana heshima. Vitu vyako hivi hapa hivi unaweza ukachukua. Chukua sasa, si umefuata vitu vyako eh? Ama kweli siku zote mdomo umponzaga kichwa na sisikie la mkuu huvunjika guu.
Achiwa mtoto wa miezi 6, vipi nitamlea mimi? Vipi nitamlea mimi? Changamoto inapokuja nashindwaga kuikabili, najiuliza ili swali, mbona naona mauja uja. Nitaanzia wapi kumpeleka kwao? Najipaga moyo.